Katika bajeti ya 2021 tulipokea takriban shilingi bilioni 1 kujenga majengo matano na shilingi bilioni 1 yote ilitumika. Katika bajeti ya 21/22 tulipokea takriban milioni 500 za uendelezaji wa majengo 8, yale majengo matatu ya mwanzo pamoja na majengo matano yaliyofuata. Jumla ya shilingi milioni 500 zote zilitumika. Vile vile katika bajeti hiyo hiyo tulipokea shilingi milioni 300 za kununulia vifaa tiba ambazo fedha hizi tulizipeleka MSD na mpaka sasa MSD wanaendelea kutuletea vifaa tiba. Halmashauri ilichangia takribani milioni 14,104,000 katika ujenzi huu ambao ilikuwa ni preparation pamoja na changamoto mbalimbali za uletaji wa umeme katika eneo hili. Baadhi ya majengo katika hospitali hii yamekamilika kwa 90% na wafanyakazi wameshaingia mahali hapa, wameanza kutoa huduma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili kuweza kumaliza ujenzi huu tulikuwa tunaomba zile shilingi milioni 325 ambazo zimerudi hazina tuzipate kwa ajili ya kumalizia majengo yote ya hospitali hii ili huduma za afya zianze mahali hapa.
Hapa kwa kweli ni katikati, sababu wilaya hii ina majimbo mawili, kuna jimbo upande wa magharibi na upande wa mashariki. Kwa ukiona hii barabara ambayo inakwenda huko inakwenda all the way almost 100 km. Kwa huku nako kuna mji, kuna vijiji vingi sana, na kule nako kuna miji na kata nyingine. Kwa hiyo ilitafutwa sehemu ambayo ni katikati iweze kujibu maeneo ya watu wa Ikungi. Lakini na sisi tunakuhakikishia ambavyo mkuu wetu katibu mkuu amesema, tunayo hakika fedha zile zikija tutamalizia hospitali hii, na tunajua tutahitaji fedha nyingi zaidi kwa sababu kutengeneza walkways nayo ni gharama kubwa zaidi. Lakini sisi tuliona cha kwanza tuwe na majengo, tupate vifaa tiba, watu waanze, tuanze kutoa huduma, then baadaye taratibu tutaanza kutafuta fedha kwa ajili ya kutengeneza landscape ya hapa, kutengeneza mazingira. Tumeanzisha kampeni kubwa ya kupanda miti hapa.
Kwa niaba ya kamati ya Bunge, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, kuielekeza TAMISEMI na serikali kuhakikisha kwamba fedha zile ambazo zimerudi hazina, mnaenda kufanya kila linalowezekana na kila lililo ndani ya uwezo wenu kuja hapa Ikungi na kukamilisha mradi huu. Mradi huu ni mkubwa, lakini pia nitumie nafasi hii kuwapongeza viongozi hapa Ikungi ambao baada ya zile milioni 300 za kwanza kurudi walitumia zile fedha ambazo zilikuja kwa ajili ya kukamilisha mradi ule wa kwanza na wa pili. Sasa haya ndio maamuzi ya kiuongozi. Nafahamu zile fedha ambazo zilikuja baada ya zile milioni 300 kurudi hazina zilikuja na maelekezo, lakini pamoja na maelekezo mliweza kujiongeza kusema kwamba kuna majengo muhimu ambayo hayakumalizika, myamalizie ili fedha hizi zinapoenda kukamilika walau hospitali inaenda kufanya kazi. Huo ndio uongozi ambao tunautaka. Haitoshi kusema kwamba tulifuata maelekezo. Nyinyi ndio mnakaa huku, nyinyi ndio mnajua mahitaji na nyinyi ndio mnajua changamoto. Mumsaidie rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, muisaidie serikali yetu katika kutafsiri maelekezo ambayo yanatoka serikali kuu katika uhalisia. Kwa kufanya hivi mtatusaidia, lakini kwa kusema mnafuata maelekezo bila ya kushauri ama bila kujiongeza kuangalia logic inakutuma vipi, leo tungeweza kuwa na mradi ambao haujaanza kufanya kazi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na timu yako, niwape pongezi. Lakini kamati inafahamu kwamba kuna zaidi ya milioni 300 mliletewa kwa ajili ya vifaa tiba, na katika hizo milioni 129 tu 779,000 ambazo zimetumika, zilizobaki vifaa havijafika bado. Hiki kinachotokea hapa si kigeni, ndio kile ambacho kinatokea katika vituo vya afya, hospitali na zahanati zetu. Fedha zinatoka, vifaa tiba haviendi kwa wakati. Lakini ni ombi letu ama Ni rai yetu kama kamati, hospitali hii ni kubwa na inaenda kuhudumia watu wengi. TAMISEMI ifanye mawasiliano na MSD kuhakikisha kwamba fedha zote ambazo zimepelekwa MSD zinaenda kutumika kwa kuleta vifaa ambavyo hospitali hii inavitarajia. Mmepokea zaidi ya milioni 750 mwezi uliopita. Kamati imeridhishwa sana na spidi ya kazi inayoendelea hapa. Tumefarijika sana kwa sababu pamoja na kwamba mmepata mwezi uliopita, mmefikia 50% ya ujenzi wa majengo ya hodi ya mama na mtoto. Tumeona pale hodi ya wanaume, wanawake, lakini chumba cha maiti hapa Ikungi. Spidi hii ndio spidi ambayo tunahitaji kwa watendaji wa serikali. Mkurugenzi na timu yako, hongereni sana sana sana. Mnatendea haki fedha za serikali kuu, lakini pia mnamtendea haki rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan, ambaye fedha nyingi ambazo anazileta ni jukumu letu sisi kama watendaji, ama jukumu lenu nyinyi kama watendaji kuhakikisha kwamba zinatumika kwa wakati na majengo haya yanaenda kutoa huduma, na nyinyi watumishi kwa maana ya waganga na wauguzi mnaenda kutoa huduma bora kabisa kwa wananchi wetu, kwa sababu wananchi wetu wanahitaji huduma za serikali na nyinyi ndio serikali.